The pillar that holds my life. You are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my
Ombeni, Ombeni ameshaingia. Naomba nikaribishe Sia Mabula aingie ukumbini. Sia mtoto wa Mabula aingie ukumbini sasa. Haya, mziki nani? Hey! Naomba tumpe Yesu makofi. Sasa naomba Sia pamoja na Ombeni wageukie madhabahuni na wasikilizaji wao. Na huyu ndiye Sia, mtoto wa Mama Sia na Mabula. Katibu wa kiroho. Kweli nikapokea barua ya mchungaji, nikaisoma, nikaitunza, nikamkabidhi katibu wa kanisa awe kwenye faili letu. Kwa hiyo leo na ujasiri. Huye nimemlea mimi, pia amelelewa EGT, lakini wamemletea ushuhuda. Lazima uwe na mtu wa kukushuhudia wewe. Kwamba ukiwa na jambo mwambie, nenda muulize Askofu Murisa, anajua mambo yangu. Nitakuja sasa kufanya kweli. Hayo makofi yanaonekana kama una kawivu. Kwa hiyo leo tunabariki, hatufungi ndoa. Sawa sawa. Lakini kelele ni mtu sasa ni wachumba, labda wana vikao au wananunua nguo, wako kwenye shopping, window shopping, waombee jambo. Tunafanya nini? Jina la Yesu. Baba, tunaweka ibada hii mbele zako. Tunapokwenda kubariki uchumba huu, tunaomba Mungu uwepo wako uwe pamoja nasi. Ombeni na Sia, wape neema kubwa katika safari hii ambayo inaanza leo. Wajalie kibali mbele zako na mbele za watu. Kila jina la Yesu. Amen. Sasa wapendwa, kila agano lina kitu cha kushikika. Covenant. Ninafikiri Aidha Sia au Ombeni ana kitu cha kuonyesha hii kadamnasi ya watu kwamba huyu sasa ndiye mchumba mwenyewe. Nani? Ni wewe Ombeni? Una nini? Nina pete. Huyu ni mwanaume wa kweli. Kwamba na nini?
Ana pete.
Tanzania tuko ndani kwa ndani. Basi kesi imeshinda. Ile ni mama mdogo wake na naona? Ila jamani ukweli, eh? Mungu nashinda. Yeye amekuja kushika uchumba. Hiki ni kushika nini? Maombi tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba niombe kwa ajili ya pete hii. Nitakase kwa damu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naleta pete hii mikononi mwako. Na roho zilihusika. Kuna maagano yalisema na yavunja na roho hizo zote. Baba, inapokwenda kuvaliwa na watoto wako ambao wanakutumikia, na itakasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa ajili ya mema. Ile damu inenao mema kuliko ya Habili, itakase pete hii siku zote, na kisha amani na furaha zitokazo kwako ziwe sehemu ya maisha yao. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Kanisa, vigelegele kwa Yesu Kristo. Bwana Ombeni, ila fanye sasa kama alivyokusudia. Karibu Ombeni. Hakuna nakwambia haya ni mazito. Wapi? Kwa juu. Cheza kwa Yesu. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo, mbele ya madhabahu hii na mbele za watu hawa, katika uwepo wako Mungu mtakatifu, naomba sasa kazi hii njema ulianzisha wewe ikapata kibali machoni pako, na mimi kwa mamlaka huu katika jina la Mungu Baba, jina la Mungu Mwana na wabarikiwe, wewe na afya njema kuanzia sasa, na dunia nzima iwatambue. Na sasa Mungu, mwanzo huu ni mwanzo ambao na wewe, wakamilishe pamoja na wewe, nami nawabariki sasa. Amen. Makofi na vigelegele. Subiri, subiri. Mama, piga magoti sasa. Inua mikono yenu juu. Mama askofu, wazee wa kanisa waje, viongozi wa kina mama, Mama Mabura mwenyewe, Dr. Joshua, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu ambaye unajua mwanzo wa vijana hawa. Walipozaliwa ulijua, uliwaumba kwa kujua, na kisha uwaleta kwenye ufalme wako. Na siku ya leo tunasimama kama mamlaka ya kiroho kushuhudia tukio kubwa hili. Baba, tunatamka baraka juu yao, wabarikiwa tokapo na wabarikiwa ingiapo. Neema yako iwe kubwa juu yao, na kuanzia dakika hii tunaungana nao kwamba jina lako litukuzwe na hawatakuaibisha kamwe, katika jina la Yesu.
Nafunika kwa damu ya Yesu Kristo, mwana yawe na uzima tele katika jina la Yesu. Sasa barikiwe Bwana, ombeni, barikiwe Sia. Naweza mkageuka sasa. Zawadi sasa, kama kuna zawadi ya binti kwa kijana au kijana kwa binti, bado tunaendelea ili turuhusu zawadi zingine. Haya, mbishi akupe huo sasa. Bwana ombeni, fanya utakavyo, ombeni. Haya, sio nini? Leta hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe nilikuwa na mdharau Sia. Ninakangalia kaumbile lakini roho zamani. Alisha kuwa zimo, si ndio Makaringa? Sio. Kwa hiyo sasa hii ni ya pasta, ni ya kanisa, ni ya Sikia hilo? Amen. Kwa hiyo sio vile vya zamani vile. Sasa hivi ya mchumba wako. Haya bwana. Haya, tuombe kwa ajili ya saa hizi. Baba Mtakatifu, natakasa saa hii ambayo ni zawadi tokeo kwa Nsia kwenda kwa Ombeni, takasa kwa damu. Mungu, chombo hiki mtu huyu mpe uje kwa wakati, baraka zake ziwe kwa wakati, na mipango hii ifanyike katika wakati wa Mungu, kwa jina la Yesu, amen. Muziki mkubwa. Haya, haya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa wenye zawadi, wenye vigeregere, wenye kila kitu, ruksa, wakati ni sasa. Shangazi, tunaanza na shangazi zake. Wanze mashangazi. Shangazi wa shangazi wa Nsia au wa Ombeni? Wa Ombeni. Shangazi wa Ombeni muje. Hapo. Hey. Watu wa zawadi waje sasa.
Asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimefurahi sana kujumuika nanyi siku ya leo na nimefurahi sana kwa mapokezi mlionipokea siku ya leo. Mungu awabariki sana. Na kupitia hilo, kwa sababu mchungaji na mchungaji wamenilea tangu nikiwa mtoto, tuwape zawadi ya shukurani kwa.
Basi shangilia, shangilia. Jamani, ambao hawana wivu waseme amina, na wenye wivu waseme amen. Wote wapo wa kila aina. Asante. Hii ni ya kwangu, yetu ya kwangu. Wasio na wivu wacheze vizuri. Haleluya. Naomba tusome juu tukamilishe kwa maombi ili wabarikiwa wetu sasa watoke kwenye ukumbi wa kanisa. Naomba wazee wa kanisa, makatibu, wakuu wa idara ya kina mama, wakuu wa idara ya maombi, wakuu wa idara ya viongozi wa watoto, wainjilisti wote,